Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na napenda kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Siku ya leo, mtu wa Mungu, tunaenda kuombea maombi yetu 12 pamoja na mipango ambayo tunatamani sana kuitimiza ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo kwa wewe mtu ambaye ni mara yako ya kwanza kuomba na sisi mahali hapa, basi hakikisha unaandaa maombi yako 12. Na wewe mtu wa siku zote, andaa maombi yako 12 pamoja na mipango ambayo unayo, ili tuweze kuomba mbele za Bwana na tuone Mungu akitujibu maombi yetu yote kwa jina la Yesu Kristo. Basi ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Ninasema asante kwa ajili ya rehema zako ambazo unazo kwenye maisha yetu. Baba, ninakukaribisha tena mahali hapa. Siku ya leo tunaenda kuombea maombi yetu 12 pamoja na mipango ambayo tunayo. Mungu wangu, ninaomba ukatusaidie, ukaturehemu, ukajibu maombi yetu ambayo tunatamani kuyaona kwenye maisha yetu. Lakini pia ukatusaidie tukatimize mipango ambayo tunayo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaomba ukatufundishe neno lako. Tunaomba ukaseme na sisi, tunaomba ukatusaidie. Tunaomba usiku wa leo tukaone wema na fadhili zako kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Siku ya leo, mtu wa Mungu, tunaenda kuombea maombi yetu 12 na tunaenda kuombea mipango ambayo tunayo. Lakini pia tutaenda kuombea mafuta. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, andaa mafuta yako. Mwisho kwenye maombi tutaomba na tutatoa maelekezo sawa sawa na Roho Mtakatifu alivyotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi andika kichwa cha somo letu la usiku wa leo: Kemea kila roho za giza zinazopukutisha mafanikio kwenye mikono yako ili usione majibu ya maombi yako 12. Mtu wa Mungu unayeandika, andika kichwa chetu cha somo la usiku wa leo: Kemea kila roho za giza zinazopukutisha mafanikio kwenye mikono yako ili usione majibu ya maombi yako 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, leo tutaenda kuombea mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kukemea kila nguvu za giza, kila roho za uharibifu zilizokaa kwenye mikono yetu na zinazopukutisha mafanikio ili tusijibiwe, ili tusione majibu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, mahali ulipo, embu angalia mikono yako. Mikono yako ni kifaa au ni chombo ambacho kinakusaidia kurahisisha mambo kwenye maisha yako. Ukitaka kuandika, mtu wa Mungu, utatumia mikono. Ukitaka kuweka saini, mtu wa Mungu, utatumia mikono yako. Ukitaka kubeba kitu kimoja kupeleka mahali pengine, utatumia mikono yako. Mtu akitaka kukupa zawadi, utapokea kwa mikono yako. Mtu akitaka kukupa fedha au mali, utapokea mikononi mwako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapozungumzia mikono, tunazungumzia kitu kikubwa na kitu cha msingi sana kwenye maisha yetu ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninaposema mikono ni chombo, ni chombo haswa kwenye maisha yako. Ni chombo kinachotumika kuleta baraka. Lakini pia chombo hiki cha mikono kinaweza kikatumika kuleta laana. Sasa ninataka tukakiangalie upande wa nguvu za giza ambavyo wanavyoweza kukitumia ili kupukutisha mafanikio kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kwa neno rahisi tunaloweza kusema mikono ni milango.
Milango inayokusaidia kupitisha kitu na milango itakayokusaidia kuingiza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada Krista, ninaomba nisomee Isaya 49 mstari wa 16.
Isaya 49:16. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ili andiko unaona Mungu anakuonyeshea msisitizo kuhusu mikono. Anasema hivi, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Mtu wa Mungu, tukisema vitanga maana yake ni viganja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye mikono ya Mungu, Mungu amekuchora wewe. Hajasema amekuchora sehemu nyingine, hapana. Amekuchora kwenye mikono yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mikono yako ni ya msingi, na kwenye mikono yako ipo alama ambayo Mungu ameweka. Kwa hiyo tukiangalia mikono ya Mungu utajiona umbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, nimekuchora. Kwa hiyo kwenye mikono ya Mungu kuna mchoro wa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapoangalia mikono yake anakuona wewe. Wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza. Kwa hiyo kwenye mikono yetu, mtu wa Mungu, tumechorwa vitu, tumechorwa mambo, tumechorwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee mbele kidogo, mtu wa Mungu utanielewa. Dada Krista, ninaomba nisomee Isaya 59 mstari wa kwanza.
Isaya 59 mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia ili andiko, neno la Mungu linasema hivi, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Nimekwambia mtu wa Mungu, usiku wa leo tunaangalia mikono yetu na mikono ambayo shetani anaitumia kupukutisha mafanikio kwenye maisha yetu ili tusijibiwe maombi yetu 12. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapotamani kuona majibu ya maombi yetu, majibu yapo kwenye mikono yetu.
Amen.
Ndio maana ukisoma kwenye hii Isaya 59 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili Mungu aweze kukuokoa, analeta mkono wake kwenye maisha yako. Ili Mungu akujibu maombi yako, analeta mkono wake kwenye maisha yako. Sasa huyu ni Mungu ambaye amekuchora wewe kwenye vitanga vyake, amekuchora wewe kwenye mikono yake, lakini pia anasema mkono wangu haukupunguka hata usiweze kuokoa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, status ya maisha yako, ramani ya maisha yako ipo kwenye mikono ya Mungu. Na ndio maana Mungu haupunguzi mkono wake kwenye maisha yako ili uokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuendelee mbele, utanielewa. Dada Kristo, ninaomba nisomee Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Watu wa Mungu, tulipoandika maombi yetu 12, kuna vitu tunamuomba Mungu. Tunamuomba Mungu kwa habari ya mafanikio, tunamuomba Mungu kwa habari ya vitu vizuri, tunamuomba Mungu kwa habari ya hazina za kudumu. Sasa neno la Mungu linasema hivi, atakufunulia Bwana. Hivyo vitu unavyomuomba Bwana atakupa. Hivyo vitu unavyomuomba Bwana atakuonesha, lakini kuna kitu atafanya. Anasema hivi, kwa kuwa, anasema na kwa kuwabarikia kazi yote ya mkono wako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, majibu unayoyataka yapo kwenye mkono wako. Kitu Mungu anachofanya, anakuja kukubarikia kazi za mikono yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, lazima ufanye kitu kupitia mikono yako ili uone mafanikio.
Amen.
Na kwa sababu shetani amelijua hili, analeta nguvu za giza kwenye mikono yetu ili kupukutisha hazina nzuri ambazo Bwana ametufunulia na Bwana anatubarikia zipite kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekwambia usiku wa leo tutakemea, mtu wa Mungu. Tutahakikisha nguvu zote za giza ambazo zimenia Mikono yetu ili kupukutisha baraka na mafanikio zitoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo utajibiwa maombi yako yote 12.
Amen.
Usiku wa leo utajibiwa mipango ambayo unayo.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe mtu wa Mungu, mikono inaweza ikafanya nini ukabarikiwa, au mikono inaweza ikafanyaje ukalaaniwa. Dada Krista, ninaomba nisomee Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 16.
Samueli wa pili 24:16. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya. Akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, nipe sikio lako unisikilize kwa makini.
Mm.
Unaona kuna uharibifu unatakiwa kutokea mahali.
Mm.
Unaona kuna uharibifu unatakiwa kuzaliwa mahali.
Mm.
Unaona kuna mauti inatakiwa kuingia mahali.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, lakini huyo malaika akanyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo unamwona malaika amekaa pale, lengo lake kuharibu Yerusalemu.
Amen. Mm.
Unaona nguvu anayoitumia ipo kwenye mikono.
Mm.
Unaona silaha anayoitumia ipo kwenye mikono.
Mm.
Ndio Mungu akamwambia huyu malaika, yatosha sasa, legeza mkono wako.
Mm.
Mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, kuna watu kwenye maisha yao malaika wa kipepo, malaika wa nguvu za giza wamewanyoshea mikono ili kuwaharibu, wamewanyoshea mikono ili kupata hasara, wamewanyoshea mikono ili kupukutisha kila unachokipata kwa jina la Yesu.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona maisha ya watu yanaharibika kwa sababu ya mikono ya nguvu za giza.
Amen. Mm.
Unaona maisha ya watu yanakuwa magumu kwa sababu ya mikono ya watu wabaya.
Mm.
Neno la Mungu linatuonyesha huyu malaika alikuwa upande wa Mungu, akanyosha mkono wake kuiharibu Yerusalemu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wapo watu wa giza leo, wapo watu wabaya leo, wapo watu waharibifu leo, wamenyoosha mikono yao kwenye maisha yako.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo ni kukuharibu, lengo ni kukuumiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu malaika alinyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu. Wapo watu wabaya, nguvu za giza, sio wamenyoosha mikono yao kwa watu, wamewashika kabisa mikono.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamewaekea laana, wamewawekea uharibifu, wamewawekea nguvu za giza, wanapukutisha mali zao, wanaleta shida zao.
Mm. Mm.
Mungu anamwambia huyu malaika, legeza mkono wako.
Mm.
Legeza sasa mkono wako, yatosha sasa.
Mm.
Usiku wa leo Mungu anataka kujibu maombi yako 12, lakini akiangalia mikono yako anaona kitu ambacho hakiko sawa.
Mm. Mm.
Anaona umesalimiana na watu wenye nguvu za giza, wameiba kitu kwenye mikono yako.
Mm. Mm. Mm.
Anaona umeshikana mikono na watu wasiofaa, wanasababisha maisha yako kuwa magumu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia mtu wa Mungu, kama Mungu alituchora kwenye viganja vya mikono yake, watu wangapi wabaya wamechora vitu kwenye mikono yako?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunaweza tukasema wapo watu leo kwenye mikono yao wamechorwa umaskini, wamechorwa udhaifu, wamechorwa mambo yasiyofaa, wameibiwa vitu kwenye mikono yao.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kuna watu mmekutana na majini njiani mkapeana nao mikono.
Mm.
Tangu siku hiyo hauoni baraka kwenye mikono yako.
Mm.
Tangu siku hiyo haushiki kitu kikakaa kwenye mikono yako.
Mm.
Kuna mtu unanisikiliza sasa hivi, kila ukiota ndoto unavalishwa pete na watu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaota ndoto za namna hiyo?
Amen.
Shetani kuna kitu anakiwinda kwenye mkono wako.
Mm.
Kuna kitu anakichukua kwenye mkono wako.
Mm.
Sasa ili usimshutukie, anapokutisha kidogo kidogo, kidogo kidogo, uoni ukitimiza malengo yako sawasawa.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Mikono.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe andiko moja, mtu wa Mungu utanielewa. Dada Kristo, naomba nisomee Yohana 1 mstari wa 17.
Yohana 1:17.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia mikono inatumika, mtu wa Mungu, kupitisha vitu na kutoa vitu.
Mm. Mm.
Ukisoma ili andiko anakwambia torati ilikuja kwa mkono wa Musa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, angalia hasara zinazoingia kwenye nyumba yako zimekuja na mkono wa nani?
Mm.
Angalia mauti inayozaliwa kwenye nyumba yako imezalishwa na mkono wa nani?
Mm.
Mkono wako unaleta nini?
Mm.
Kama neno la Mungu linasema torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu.
Mm. Mm.
Hayo unayoyapata kwenye familia yako vimekuja kwa mkono wa nani?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upo mkono wa mtu, upo mkono wa giza ambao umeingia kwenye nyumba yako ukashika vitu.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo unaona kupukutika.
Mm.
Baada ya hapo unaona kupukutishwa.
Mm.
Usiku wa leo tutakata mikono yote ya watu wabaya.
Amen.
Usiku wa leo tutakata mikono yote ya watu wa giza.
Amen.
Usiku wa leo tutapaka mafuta mikono yetu, tutapaka mafuta vidole vyetu ili kuharibu mikono ya giza, ili kuharibu mikono ya kishetani, ili kuharibu mikono ya hasara.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, mikono yako lazima iokolewe ili utakapotia saini mahali ukubalike.
Amen. Amen.
Mikono yako lazima ipate kibali kutoka kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe andiko moja, mtu wa Mungu. Dada Krista, naomba nisomee Marko 16 mstari wa 17 hadi wa 18.
Marko 16 mstari wa 17 hadi wa 18. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, unaona umuhimu wa mikono kwenye maisha yetu.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Watu gani wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na afya itakuja? Hao waaminio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara hizi zitafuatana na hao wanaomwamini. Kwa hiyo yeyote anayemwamini Mungu usiku wa leo anao uwezo wa kuchukua mikono yake akaeka juu ya vitu dhaifu na baraka zikaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama uchumi wako haukufurahishi, weka mkono wako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna vitu upendezwi navyo, weka mkono wako.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, wataweka mikono yao, afya itapatikana.
Mm.
Huku juu tulimwona malaika akanyoosha mkono wake, uharibifu ukaonekana.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipotaka kuondoa uharibifu akasema legeza mikono.
Mm.
Kwenye ili andiko unaona ya kwamba waaminio, wale wanaomtafuta Mungu, wale wanaomwomba Mungu, wameambiwa wataweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo utaangalia maombi yako 12, utaweka mkono wako wewe mwenyewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Utatamka afya kwenye ombi lako la kwanza, utatamka afya kwenye ombi lako la pili, utatamka afya na uzima kwenye maombi yako yote.
Amen. Amen.
Tunapata wapi huo uhakika? Kwenye neno la Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema mkono wangu haukupunguka hata usiweze kuokoa.
Mm.
Akasema utaweka mikono nawe utapata afya. Kwa hiyo yeyote anaweka mkono juu ya kitu, afya itapatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza.
Amen.
Usiku wa leo hautapukutisha mali kwenye mikono yako.
Amen.
Usiku wa leo hasara hazitapatikana tena kwenye mkono wako.
Amen.
Chochote cha nguvu za giza kilichoingilia kati kikapotesha thamani ya mikono yako, tutakiondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama mikono hii tunayoangalia, mtu wa Mungu, Mungu ametupa ishara ya kuweka mikono yetu kila mahali afya ipatikane. Maanake kwenye mikono tumewekewa kitu cha thamani. Sasa kwa nini hatuoni afya kwenye kazi tunazozifanya?
Mm.
Kwa nini hatuoni majibu kwenye mikono tunayoifanyia kazi?
Mm.
Kuna kitu gani kimeingia? Nguvu za giza.
Mm.
Kuna kitu kimepukutisha. Kuna uwezo Limepukutishwa, kuna jambo limeondolewa, kuna jambo limeibiwa.
Mm. Mm. Mm.
Wakati Mungu ametuambia kabisa, kwa mikono yenu, kwa mikono yenu mtaweka mikono yenu, wagonjwa watapata afya.
Mm. Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, inawezekana uchumi wako ndio unaumwa, inawezekana biashara yako ndio inaumwa, ukiangalia hali yake inaenda kufa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana mji wako ndio unaumwa, inawezekana mazao uliyoyapanda ndio yanayoumwa, lakini Mungu anasema utaweka mikono juu ya wagonjwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chochote kinachoumwa, uzima upo kwenye mikono.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote unachokitaka kipo kwenye mikono yako.
Mm.
Kwa nini ukipati? Kwa nini ukioni? Nguvu za giza zimepukutisha jambo la siri, zimepukutisha kitu cha thamani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu kimeibiwa kwenye mikono yako, kina kitu kimewekwa tofauti kwenye mikono yako.
Mm. Mm.
Ndio maana Mungu anasema hata mkishika nyoka mtakula vitu vya kuficha, hamtazurika. Kwa sababu gani? Kuna nguvu kwenye mkono, kuna uwezo kwenye mkono wako.
Mm. Mm.
Lakini unapoona matokeo tofauti, kuna jambo limefanywa kwa siri, ulijui.
Mm. Mm. Mm.
Jambo lenyewe ni lipi? Nguvu za giza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuendelee mbele kidogo. Dada Krista, ninaomba nisomee Mithali 3 mstari wa 16.
Mithali 3:16. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona kitu ambacho Mungu anachotuonyesha mtu wa Mungu kwenye mikono yetu.
Mm.
Anasema hivi, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume ni upi? Mkono wako wa kulia, mtu wa Mungu.
Mm.
Alafu anasema utajiri na heshima kwenye mkono wako wa kushoto.
Mm.
Kwa hiyo Mungu anakuonyesha vitu ambavyo amekuwekea kwenye mikono yako.
Mm.
Mtu wa Mungu, ukiliangalia hili andiko, alafu tizama maombi unayomuomba Mungu, ukiangalia majibu yote yapo kwenye mikono yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wingi wa siku kwenye mkono wako wa kulia.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiona shetani anataka kuua vitu, anataka kuvipa vitu muda mfupi, anawinda mkono wako wa kulia.
Mm.
Ndio maana watu mnaota mnang'atwa na nyoka mikono yenu ya kulia.
Mm.
Watu mnaota mnakatwa mikono yenu ya kulia.
Mm.
Watu mnaota mnajichoma na miba mikono yenu ya kulia.
Mm.
Hizo ndoto sio za kawaida. Kuna kitu shetani anakipukutisha.
Mm.
Anakupukutishia miaka yako ya uzima kwenye kila kitu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, muda mrefu wa kazi ulio nayo ipo kwenye mkono wako wa kuume.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda mrefu wa maisha ulionayo upo kwenye mkono wako wa kuume.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu unavyovitaka vya muda mrefu vipo kwenye mkono wako wa kuume. Ndio maana waganga au wachawi au wasoma nyota, kuna vitu wakitaka kukuibia wanaomba kiganja chako cha mkono.
Mm.
Wanaangalia nyota yako, wanaangalia namna ya kupata mali, wanaangalia njia zako zimechorwa kwenye mkono wako.
Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, mkono wako ni kitu cha thamani sana.
Mm. Mm.
Usiku wa leo tutakiombea, lakini pia tutakilinda na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Alafu anasema hivi, utajiri na heshima kwenye mkono wako wa kushoto.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapouangalia mkono wako wa kushoto, angalia utajiri wako, angalia heshima unazozitaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinapaswa kifanyike, kuna jambo linapaswa lifanyike ili hivyo vitu vitoke kwenye mkono wako uvione kwenye uhalisia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mtu akitaka leo kukuzuru kwenye ulimwengu wa roho anatafuta mikono yako.
Amen. Mm.
Mwingine anakusalimia tu, kuna kitu anakuibia. Kwa hiyo shetani amewinda mikono yetu, ameiba vitu, anapukutisha utajiri, anapukutisha heshima.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana Mungu anasema nimekuchora kwenye mikono yangu, kwenye viganja vyangu nimekuchora, wewe upo.
Mm. Mm.
Alafu anakuambia kuna wingi wa siku kwenye mkono wako wa kuume.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajiri na heshima kwenye mkono wako wa kushoto. Kwa hiyo kuna vitu Mungu ameweka kwenye mikono yetu ambavyo anavijua.
Mm. Mm.
Ndio maana anakuelezea wewe ya kwamba mkono wangu haukupunguka, usiokoe.
Mm.
Kwa maana hiyo mkono wangu una jambo unafanya, nina uwezo wa kukusaidia.
Mm. Mm.
Nimeweka nguvu kwenye mikono yako, nimeweka uzima, nimeweka bidii, nimeweka vyote kwenye mikono yako, lakini haujui wanakuibia mwanangu.
Mm.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu mkilala mnaota mnang'atwa na mbwa kwenye mikono yenu, mnang'atwa na fisi kwenye mikono yenu, mnaanguka, mnaumia kwenye mikono yako.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Kuna vitu shetani anakuibia.
Mm.
Kwenye mkono wa kulia anakuibia wingi wa siku, kwenye mkono wa kushoto anakuibia utajiri na heshima.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo tutaomba hapa, chochote cha nguvu za giza kilichowekwa kwenye mikono yetu kitoke, ili tuone tunajibiwa maombi yetu 12.
Mm. Mm.
Baraka unazotaka kuona mtu wa Mungu, mambo unayotaka kuyafanya mtu wa Mungu yamewekwa kwenye mikono yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi unayoitaka, ujuzi na bidii unayoitaka imefichwa kwenye mikono yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani akikutafuta anawinda mikono yako.
Amen. Mm.
Usiku wa leo tunaenda kurejesha vyote, tunaenda kutoa nguvu za giza zote. Chochote kilichoibiwa kwenye mikono yetu tutakirudisha, chochote wanachokipukutisha tutakirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako, nitahakikisha unaongezeka.
Amen. Mm.
Kwa nini mikono, mtu wa Mungu?
Mm.
Nimekwambia ni malango, mtu wa Mungu. Nimekwambia ni chombo cha msingi ambacho Mungu anakitumia na wewe unakitumia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukiona unaheshimika ujue siri iko kwenye mikono.
Mm.
Ukiona hauoni heshima ujue mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kumbuka huwa unaota nini. Kumbuka umeshikana na watu wangapi mikono, baada hapo ulipata hasara kiasi gani.
Mm.
Kumbuka wapi ulienda wakaomba mkono wako wakaiba nini. Ndio maana kuna watu mnaota mnaibiwa nyota kwenye mikono yenu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Ninaomba tusome ili andiko tukaombe. Dada Krista, naomba nisomee Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona baraka inakuja katika mambo yote ambayo utatia mkono wako.
Mm. Mm.
Unataka kuona majibu ya maombi yako 12, mikono yako.
Mm. Mm.
Bwana akabarikia gara zako na mikono yako yote ilipotia mikono yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote unachokishika usiku wa leo kinatakiwa kizae.
Amen. Mm.
Chochote unachokiekea mkono usiku wa leo kinatakiwa kipatikane faida.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, mikono yako ukiangalia hii ni milango yako.
Amen. Mm.
Mikono yako ukiangalia hii, mtu wa Mungu, ni njia zako.
Mm.
Mikono yako ukiangalia hii, mtu wa Mungu, Mungu kuna vitu ameweka, kuna alama ameziweka, kuna alama amezichora kwenye viganja vya mikono yako, ambavyo ndivyo vinavyokuletea baraka, ambavyo ndivyo vinavyotakiwa kukuinua, ambavyo ndivyo vinavyotakiwa kukusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama kuna jambo lolote limeharibika, usiku wa leo tutaweka mikono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afya itarejea tena.
Amen.
Uzima utarejea tena.
Amen.
Madeni yaliyokuja kwenye mikono yako usiku wa leo tunayaondoa.
Amen.
Hasara zilizowekwa kwenye mikono yako usiku wa leo tunaziondoa.
Amen.
Uharibifu uliopatikana kwenye mikono yako usiku wa leo tunaiondoa.
Amen.
Mauti zilizopatikana kwenye mikono yako usiku wa leo tunaiondoa.
Amen.
Uovu wowote unaotendwa kwenye mikono yako usiku wa leo tunauondoa.
Amen.
Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, maombi yako 12 yatajibiwa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, nguvu za giza zote zinazopukutisha vitu kwenye mikono yako usiku wa leo tunavitoa.
Amen.
Nyosha mikono yako mtu wa Mungu mahali ulipo, mshukuru Mungu.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya neno hili e Bwana, asante kwa ajili ya somo hili e Bwana.
Randa kabade. Rakamanda kabade. Shukuru mtu. Shukuru mtu wa Mungu. Shukuru, shukuru, shukuru.
Tunakushukuru kwa kusema nasi e Bwana, tunakushukuru maana mkono wako kwetu haujapunguka e Bwana, nasi tunakushukuru maana umekusudia kutujibu e Bwana, maana umekusudia kutufungua e Bwana.
Randa kabade. Zarakataya manda kabade. Rekomanda kabade. Omba mtu wa Mungu, mshukuru Mungu mtu wa Mungu. Zekota patara manda kabade. Rekomanda kabade.
Tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru e Bwana.
Rekomanda kabade. Zoro komanda kabade. Kuna mtu ninaona uliota ndoto unashika kinyonga kwenye mikono yako.
Mm.
Ndio maana unaona maisha yako yanabadilika badilika.
Mm.
Hizo ni nguvu za giza zilikuja kwenye Mikono yako kukuletea hasara, zilikuja kukuaibisha na kuleta uovu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumshukuru Mungu, unafunguliwa usiku wa leo.
Amen.
Rikomanda kabade zoroko pataya rekomanda kabade rikomanda kabade zoroko manda kabade rekomanda kabade zoroko manda kabade rikomanda kabade zeroko manda kabade zorobaba shaka ramanda kabade zorobaba shaka ramanda kabade rekomanda kabade rikomanda kabade riko masaka rabataya manda rokomanda kabade zoroba baba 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 baba, katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu mwaminifu, tunasema asante e Bwana kwa ajili ya mikono yetu e Bwana, tunakushukuru e Bwana, tunasema asante Mungu Mwokozi, tunakushukuru e Bwana usiku wa leo, asante kwa neema yako. Rapa sokoriana masakataya, ropo sokoriana masakataya, repo sekete, rapa shekete, ropo koriana masakataya, katika jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, usiku wa leo nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo ile ya mwana kondoo kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kulia.
Bwana Yesu, usiku wa leo nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo ile ya mwana kondoo kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kulia, mkono wangu wa kulia umebeba wingi wa siku, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye wingi wa siku wa maisha yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kulia katika jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kushoto.
Mkono wangu wa kulia umebeba wingi wa siku, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye wingi wa siku wa maisha yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kulia katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kushoto. Mkono wa kushoto umebeba heshima na utajiri.
Mkono wa kushoto umebeba heshima na utajiri.
Usiku wa leo naachilia damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kushoto katika jina la Yesu.
Usiku wa leo naachilia damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kushoto katika jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu.
Usiku wa leo ninapukuta kila nguvu za giza zilizokaa kwenye mikono yangu, ninazipukuta kila nguvu za giza zilizoshika kwenye mikono yangu.
Usiku wa leo ninapukuta kila nguvu za giza zilizokaa kwenye mikono yangu, ninazipukuta kila nguvu za giza zilizoshika kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu ile ya agano kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo ile ya mwana kondoo kwenye mikono yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu ile ya agano kwenye mikono yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yangu. Aya, mtu wa Mungu, nyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yako.
Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye viganja vyangu, kwenye viganja vyangu, kwenye viganja vyangu.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Nyunyiza hiyo damu kwenye mikono, nyunyiza.
Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninaachilia damu ya Yesu Kristo kinyume na kila nguvu za giza kwenye mikono yangu, kinyume na kila nguvu za giza kwenye mikono yangu.
Randa kabade rakamasakataya manda rakamasakataya. Nyunyiza, nyunyiza hiyo damu, nyunyiza mtu wa Mungu, nyunyiza kwenye mikono yako, nyunyiza.
Nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu kwenye mikono yangu, mikono yangu kama milango.
Rikomanda kabade zarabashaka ramanda kabade. Peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu.
Naachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaondoa kila nguvu za giza zinazopukutisha kwenye mikono yangu, ninazikemea kila nguvu za giza zinazopukutisha kwenye mikono yangu.
Rakamanda kabade zorokomanda kabade zoro baba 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 baba. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipite sasa kwenye mikono yangu.
Ratakamanda kabade zorokomanda kabade. Nyunyiza hiyo damu kwenye hiyo mikono yako, nyunyiza hiyo damu ya Yesu kwenye hiyo mikono yako, kwenye mkono wako wa kulia, kwenye mkono wako wa kushoto, utajiri na heshima kwenye mkono wako wa kushoto.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ipite, damu ipite, damu inifungue, damu inifungue, ifungue mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Yesu. Kataramanda kabade. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kushoto, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kushoto, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mkono wangu wa kulia.
Nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, damu ya Yesu ikanifungue, ikanifungue, ifungue mikono yangu, ifungue mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Rakamanda kabade zarabashakataya zarabakataya, katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninakemea kila roho zinazopukutisha mafanikio kwenye mikono yangu, ninazikemea kila roho za giza, kila roho za kichawi, kila roho za kiganga, kila roho za mauti zinazopukutisha mafanikio kwenye mikono yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakemea kila roho zinazopukutisha mafanikio kwenye mikono yangu, ninazikemea kila roho za giza, kila roho za kichawi, kila roho za kiganga, kila roho za mauti zinazopukutisha mafanikio kwenye mikono yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila roho za kichawi, ninakemea kila roho za kiganga zinazopukutisha mafanikio yangu kwenye mikono, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila roho za kichawi, ninakemea kila roho za kiganga zinazopukutisha mafanikio yangu kwenye mikono, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila roho za giza toka kwenye mikono yangu, kila roho za kichawi toka kwenye mikono yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila roho za giza toka kwenye mikono yangu, kila roho za kichawi toka kwenye mikono yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho za nyoka toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu.
Kila roho za nyoka toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu.
Kila roho za uharibifu toka kwenye mikono yangu, kwenye mkono wangu wa kulia, kwenye mkono wangu wa kushoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho za uharibifu toka kwenye mikono yangu, kwenye mkono wangu wa kulia, kwenye mkono wangu wa kushoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakemea kila nguvu za giza, ninakemea kila nguvu za kichawi toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakemea kila nguvu za giza, ninakemea kila nguvu za kichawi toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Maneno yoyote niliyoandikwa kwenye mikono yangu, maneno yoyote niliyoandikwa kwenye mikono yangu, Kemea usiku wa leo, ninakemea kwenye hii siku ya leo, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, kila maneno ya hasara, kila maneno ya kufilisika, kila madeni, kila chuki, kila uharibifu, kila roho za mauti zilizoachiliwa kwenye mikono yangu usiku wa leo, ninazikemea kwa jina la Yesu Kristo.
Maneno yoyote niliyoandikwa kwenye mikono yangu, niliyoandikwa kwenye mikono yangu, Ninakemea usiku wa leo, ninakemea kwenye siku ya leo, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, kila maneno ya hasara, kila maneno ya kufilisika, kila madeni, kila chuki, kila uharibifu, kila roho za mauti zilizoachiliwa kwenye mikono yangu usiku wa leo, ninazikemea kwa jina la Yesu.
Toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu.
Toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu.
Wewe roho ya mauti, toka mkono wangu wa kulia.
Wewe roho ya mauti, toka mkono wangu wa kulia.
Wewe roho ya mauti, toka mkono wangu wa kulia.
Wewe roho ya mauti, toka mkono wangu wa kulia.
Wewe roho ya kifo, roho ya mauti, toka kwenye mkono wangu wa kulia.
Wewe roho ya kifo, roho ya mauti, toka kwenye mkono wangu wa kulia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya ufilisi, roho ya umasikini, toka kwenye mkono wangu wa kushoto kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya ufilisi, roho ya umasikini, toka kwenye mkono wangu wa kushoto kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, kemea mtu wa Mungu.
Kila roho za giza, kila roho za mauti, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kabade zarakataya randa kabade. Kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Toka wewe pepo, toka wewe pepo, toka wewe mauti, toka wewe mauti, toka uharibifu, toka uharibifu.
Toka kwenye mikono, toka kwenye mikono, toka kwenye mikono. Kila kamba za kipepo naona zinakatika, naona kuna mikono imefungwa kamba kwa jina la Yesu.
Achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu. Kila maagano, maagano ya kipepo, mikono yangu iliyoingia ninaikata.
Nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba. Ninaona kila roho toka kwenye mikono, toka kwa jina la Yesu.
Kila maagano toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu.
Ninaona mikono imefungwa pingu, nakata hizo pingu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kila maagano ya kipepo kwenye mikono yangu, ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, katika hizo pingu, katika hizo kamba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Kila maagano, kila mauti, kila uharibifu, kila kukosa heshima, toka kwenye mikono yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naona vidonda kwenye mikono ya mtu, natamka uponyaji. Randa kabade zarakataya zarakataya ramanda kabade. Kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu. Toa hayo madeni kwenye mikono, toa hizo hasara kwenye mikono. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Ninakemea kila hasara, ninakemea kila hasara, ninakemea kila hasara.
Kemea kwa jina la Yesu, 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 kemea kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye mikono yangu, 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 toka kwenye mikono yangu.
Kila roho za uharibifu, kila roho za kipepo, kila roho za majini, kila roho za kichawi, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu. Kila kamba walizonifunga kwenye mikono yangu ninazifungua usiku wa leo, ninazifungua usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho za uvivu toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu. Mikono yangu kutotaka kufanya kitu, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu, toka kwenye mikono yangu.
Randa kabade. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Kila roho za uvivu, kila roho za uvivu, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu.
Randa kabade. Kemea kwa jina la Yesu, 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 kemea kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila hasara itoke kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo.
Kila hasara itoke kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, nyanyua mafuta yako mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mafuta haya Baba ambayo watoto wako tumeyanyanyua katika jina la Yesu Kristo. Mafuta ninakushushia nguvu za Mungu, mafuta ninakushushia moto wa Roho Mtakatifu, mafuta ninakushushia upako wa Roho Mtakatifu. Wewe mafuta kuanzia sasa sio mafuta ya kawaida tena, bali wewe mafuta, pokea nguvu za Mungu, pokea upako wa Roho Mtakatifu, pokea uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafuta uwe na uwezo wa kufuta na kuondoa roho zinazotupukutisha kwenye mikono yetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mafuta uwe na uweza ya moto wa Roho Mtakatifu. Tutakapokupaka kwenye mikono yetu, uondoe hasara, uondoe madeni, uondoe mauti, uondoe maneno mabaya tuliyoandikiwa kwenye mikono yetu katika jina la Yesu Kristo. Na tutakapopaka haya mafuta, nyota zetu zilizoibiwa kwenye mikono yetu zikarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutakapopaka mafuta haya, kila pete za kichawi, pete za kiganga, pete za watu wabaya walizotuvalisha kwenye mikono yetu, tutakapopaka mafuta hizo pete zote zitaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mafuta, pokea upako wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mafuta, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mafuta, pokea upako wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mafuta, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu wa Mungu, funguayo mafuta yako yapake kwenye mikono yako. Ukiwa unapaka, sema: Bwana Yesu, ninapaka mafuta, ninaondoa kila roho za uharibifu zilizowekwa kwenye mikono yangu.
Bwana Yesu, ninapaka mafuta, ninaondoa kila roho za uharibifu zilizowekwa kwenye mikono yangu.
Ninapopaka haya mafuta, ninaondoa kila roho zinazopukutisha mafanikio kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapopaka haya mafuta, ninaondoa kila roho zinazopukutisha mafanikio kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapopaka haya mafuta, ninatamka, nitaweka mikono yangu juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Ninapopaka haya mafuta, ninatamka, nitaweka mikono yangu juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Nitaweka mikono yangu juu ya maombi yangu nayo yatajibiwa.
Nitaweka mikono yangu juu ya maombi yangu nayo yatajibiwa.
Nitaweka mikono yangu juu ya malengo yangu Nayo yatajibiwa.
Nitaweka mikono yangu juu ya Yangu, nayo yatajibiwa.
Nitaweka mikono yangu juu ya kichwa changu, chochote kilichoibiwa na nguvu za giza kitarudi, chochote kilichopotea kitarudi.
Nitaweka mikono yangu juu ya kichwa changu, chochote kilichoibiwa na nguvu za giza kitarudi, chochote kilichopotea kitarudi.
Ninapaka haya mafuta kwenye mikono yangu, ninatamka kila vidonda vya kichawi na kipepo walivyoniweka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mikono yangu vimepona.
Ninapaka haya mafuta kwenye mikono yangu, ninatamka kila vidonda vya kichawi na kipepo walivyoniweka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mikono yangu vimepona.
Ninatamka kila roho ya kinyonga, kila nyoka aliyeniuma kwenye mikono, kila sumu iliyopita kwenye mikono yangu kwa kupaka mafuta, ninatamka uponyaji, ninatamka urejesho na kila madeni yaliyopita kupitia mikono yangu.
Ninatamka kila roho ya kinyonga, kila nyoka aliyeniuma kwenye mikono, kila sumu iliyopita kwenye mikono yangu kwa kupaka mafuta, ninatamka uponyaji, ninatamka urejesho na kila madeni yaliyopita kupitia mikono yangu.
Ninapopaka mafuta, hayo madeni yanaondoka kwa jina la Yesu, na chochote nitakachokiandika kwa kutumia mikono yangu, natamka nitakipata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapopaka mafuta, hayo madeni yanaondoka kwa jina la Yesu, na chochote nitakachokiandika kwa kutumia mikono yangu, natamka nitakipata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mikono yangu imefunguliwa.
Kuanzia sasa mikono yangu imefunguliwa.
Neno la Mungu linasema kuna wingi wa siku kwenye mkono wangu wa kulia.
Neno la Mungu linasema kuna wingi wa siku kwenye mkono wangu wa kulia.
Ninapopaka mafuta, ninatamka wingi wa siku kwenye mkono wangu wa kulia umerudi.
Ninapopaka mafuta, ninatamka wingi wa siku kwenye mkono wangu wa kulia umerudi.
Neno la Mungu linasema kuna utajiri na heshima kwenye mkono wangu wa kushoto.
Neno la Mungu linasema kuna utajiri na heshima kwenye mkono wangu wa kushoto.
Ninapopaka mafuta kwenye mkono wangu wa kushoto, ninatamka heshima yangu inarudi, utajiri unarudi kwenye maisha yangu, mafanikio yanarudi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapopaka mafuta kwenye mkono wangu wa kushoto, ninatamka heshima yangu inarudi, utajiri unarudi kwenye maisha yangu, mafanikio yanarudi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, mtu wa Mungu, endelea kuombea mikono yako huku unapaka mafuta.
Ninapopaka mafuta, ninatamka kila kitu changu kilichopotea kinarejeshwa, kinarejeshwa.
Randa kabade, rakamanda, zarakataya, zaramanda kabade. Jitamkie mtu wa Mungu huku unapaka mafuta.
Ninatamka kazi za mikono yangu zimebarikiwa, zimebarikiwa, zimebarikiwa.
Tamka vitu unavyotaka. Tamka, tamka, tamka kwenye mikono yako. Tamka mwenyewe mtu wa Mungu. Randa kabade, zarakatara, zarabataya, zarabashakaramanda.
Ninatamka sitaona hasara, maana neno la Mungu linasema katika kila kazi mna faida.
Omba mtu wa Mungu huku unapaka.
Nami ninatamka kazi yoyote nitakayofanya kwa mikono yangu nitaona faida, nitaona faida kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tamka, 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 tamka. Rakamanda kabade. Tamka mtu wa Mungu. Ramanda kabade. Napopaka mafuta rakamanda, natamka hasara zimeondoka, natamka mafanikio nitayaona, ndoa nitaiona, wingi wa siku umerudi, chochote nachokishika nimekipata.
Ninapopaka mafuta haya, ninatamka mikono yangu imefunguliwa. Kila michoro ya kipepo iliyochorwa kwenye mikono yangu ilipukutishe mafanikio yangu, ninaifuta, ninaifuta.
Randa kabade, randa kabade, randa kabade, zarabataya, randa kabade, baramanda kabade, zarabataya, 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 zarabakataya.
Kila michoro ya kipepo ninaifuta kwa mafuta haya.
Nyota yangu inarudi, kibali changu kinarudi, uweza wangu unarudi.
Ninafuta kila michoro ya kipepo, kila alama za kugawanya kwenye mikono yangu ninazifuta, kila alama za kutoa kwenye mikono yangu ninazifuta, ninazifuta, na ninachora alama mpya za kujumlisha na kuzidisha kwenye mikono yangu.
Rakamanda kabada, rakamanda kabade, aramanda kabade. Napopaka mafuta kwenye mikono yangu, mikono yangu imefunguliwa, kamba zimeondoka kwenye mikono yangu, hirizi zimeondoka kwenye mikono yangu. Popote walipozika mikono yangu inafufuka na kurudi.
Ninatamka kila nitakachoshika kitafanikiwa, kila nitakachoshika kwa mikono yangu kitafanikiwa.
Karamanda, zarabataya, zarabataya kwenye mikono yangu, mikono yangu imebarikiwa, mikono yangu imebarikiwa, mikono yangu imebarikiwa, mikono yangu imebarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatamka mikono yangu haitapukutisha uchumi wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nitakachokishika kwenye mikono yangu kitaongezeka, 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 kitazidishwa, kitazidishwa, kitazidishwa.
Natamka mikono yangu, ninavua pete zote za kichawi, pete zote za ndoa za kipepo ninavua, napaka mafuta kidole changu cha ndoa, napaka mafuta mikono yangu, napaka mafuta dole langu gumba ninalotia saini, napaka mafuta nitakapotia saini kwenye vidole vyangu kwa jina la Yesu.
Ninatamka mikono yangu itazaa sana, itazaa sana. Ninatamka kila alama, kila alama za kugawanya zimeondolewa.
Chochote kilichoibiwa kinarudi kwenye mikono yangu, kinarudi kwenye mikono yangu, kinarudi kwenye mikono yangu.
Ninatamka mikono yangu itashamili, itachanua na kuongezeka na kuzaa sana.
Randa bababa, zarabababa, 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 rakamanda kaba, rakamashada, zarakataramanda, rakamanda kabade, rabababababa, zarababababa, zarabababa, rekomanda kabade.
Ninatamka kwa mikono yangu nitaona makuu, nitatenda makuu, nitatenda makuu, nitatenda mambo makubwa kwa mikono yangu. Ninatamka mikono yangu imebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, weka mafuta kwenye mikono yako, alafu shika maombi yako hayo 12 pamoja na malengo. Yafungue maombi yako 12 pamoja na malengo, alafu wekea mikono yako ambayo ina mafuta. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Neno lako linasema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Neno lako linasema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Na neno lako hili linasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio.
Na neno lako hili linasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio.
Usiku wa leo nimeamini neno lako, nimeamini neno lako, na mimi Baba ninafanya sawa sawa na neno.
Usiku wa leo nimeamini neno lako, nimeamini neno lako. Na mimi Baba ninafanya sawa sawa na neno, ninaweka mikono yangu juu ya maombi yangu 12.
Ninaweka mikono yangu juu ya maombi yangu 12. Ninatamka uzima kwenye ombi langu la kwanza.
Ninatamka uzima kwenye ombi langu la kwanza.
Ninatamka uzima kwenye ombi langu la pili.
Ninatamka uzima kwenye ombi langu la pili.
Ninatamka afya kwenye ombi langu la 4 na la 5.
Ninatamka afya kwenye ombi langu la 4 na la 5.
Ninatamka afya kwenye ombi langu la sita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka afya kwenye ombi langu la sita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neno lako linasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Neno lako linasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Afya maana yake majibu, afya maana yake uweza, afya maana yake nguvu.
Afya maana yake majibu, afya maana yake uweza, afya maana yake nguvu.
Usiku wa leo ninaweka mikono kwenye maombi yangu 12.
Usiku wa leo ninaweka mikono kwenye maombi yangu 12.
Ninaomba uweza wako, ninaomba ujibu maombi yangu, majibu yangu 12.
Ninaomba uweza wako, ninaomba ujibu maombi yangu, majibu yangu 12.
Ninaweka ombi langu la saba mikononi mwako, ninaweka mkono kwenye ombi langu la 8 na ombi langu la 9, ombi langu la 10, ombi langu la 11 na ombi langu la 12.
Ninaweka ombi langu la saba mikononi mwako. Ninaweka mkono kwenye ombi langu la 8 na ombi langu la 9, ombi langu la 10, ombi langu la 11 na ombi langu la 12.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeweka mikono sawa sawa na neno lako.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeweka mikono sawa sawa na neno lako.
Ninaomba Baba, ishara za majibu yako zinifuate.
Ninaomba Baba, ishara za majibu yako zinifuate.
Ninaweka mikono kwenye malengo yangu.
Ninaweka mikono kwenye malengo yangu.
Ninaomba Baba nikaone nikitimiza haya malengo yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, nikaone nikitimiza haya malengo yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na ninapaka mafuta haya maombi yangu 12.
Na ninapaka mafuta haya maombi yangu 12.
Ninapaka mafuta haya malengo yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapaka mafuta haya malengo yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba unijibu maombi yangu 12.
Ninaomba unijibu maombi yangu 12.
Ninaomba unijibu maombi yangu yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba unijibu maombi yangu yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jibu ombi langu la kwanza, jibu ombi langu la pili, jibu la tatu, jibu la nne, jibu la tano, jibu la sita, jibu la saba, jibu la nane, jibu la tisa, jibu la 10, la 11 na la 12.
Jibu ombi langu la kwanza, jibu ombi langu la pili, jibu la tatu, jibu la nne, jibu la tano, jibu la sita, jibu la saba, jibu la nane, jibu la tisa, jibu la 10, la 11 na la 12.
Ninaomba Baba unitendee, ninaomba Baba unijibu, ninaomba Baba unisaidie.
Ninaomba Baba unitendee, ninaomba Baba unijibu, ninaomba Baba unisaidie.
Mtendee kila mmoja anayeomba Baba juu ya maombi yake, mjibu kila mmoja anayeomba juu ya maombi yake katika jina la Yesu.
Mtendee kila mmoja anayeomba Baba juu ya maombi yake, mjibu kila mmoja anayeomba juu ya maombi yake katika jina la Yesu.
Haya, ombea maombi yako mtu wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu ninaweka mikono kwenye maombi yangu.
Randa kabade zakaramanda kabade rakamashakataya zokoramanda kabade rekomanda kabade zarakataya manda kabade rakamanda kabade karamasakataya.
Baba, ninaomba unijibu. Baba, ninatamka afya kwenye maombi yangu, ninatamka afya kwenye maombi yangu. Maombi yangu yote niliyoyaandika ninayaleta mbele zako. Ninatamka uzima, ninatamka afya, ninatamka uzima, ninatamka afya, ninatamka uzima, ninatamka afya kwenye kila ombi langu, kwenye ombi langu la afya ninatamka uzima, ninatamka afya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba kwa habari ya promotion, ninaomba kwa habari ya kazi, ninaomba kwa habari ya afya, ninaomba kwa habari ya uzima. Niponye goita Baba, niponye HIV Baba, niponye kuumwa na tumbo Baba, niponye mateso Baba, niponye kichaa Baba, nisaidie Baba. Ninaomba kuona mafanikio, ninaomba kuona wanangu wakiolewa, ninaomba uzao Baba, ninaomba utasa uondoke Baba, niongoze kwenye uchumi Baba, niinue Baba, ninaomba maarifa Baba, nipate ada Baba, nipate kodi Baba, nisaidie Baba, nitafutwe Baba, ninaomba uongozi Baba, ninaomba nipate cheo Baba, ninaomba unisaidie kwa habari ya maombi yangu Baba, nimalize ujenzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba unijibu maombi yangu, ninaomba unijibu maombi yangu, maombi yangu 12 yakajibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Randa kabade zarakamanda kabade zokoromanda kabadeko rokomanda kabade zarababa shakaramanda orakamanda kabade zarabashakaramanda zakaramanda kabade rekomanda zarakataya zarabataya zarakataya zaramanda kabade katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninatamka maombi yangu yamejibiwa, ninatamka maombi yangu yamejibiwa, ninatamka maombi yangu yamejibiwa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka maombi yangu yamejibiwa, ninatamka maombi yangu yamejibiwa, ninatamka nimepokea nguvu ya kupokea majibu yangu.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya malengo nilionayo ndani ya mwaka huu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya malengo nilionayo ndani ya mwaka huu.
Utanisaidia, nitatimiza malengo yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Utanisaidia, nitatimiza malengo yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mtu wa Mungu, nyanyua maombi yako yote 12, nyanyua na malengo ulionayo, nyanyua na sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Ninasema asante kwa ajili ya maombi 12. Ninasema asante kwa ajili ya malengo tulionayo. Ninasema asante kwa ajili ya mikono yetu. Baba, ninaomba umtendee kila mmoja aliyenyanyua maombi yake 12. Baba, ninaomba umjibu kila mmoja aliyenyanyua mipango yake katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tunakemea kila roho za giza zinazopukutisha majibu yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Zitoke kwenye mikono yetu, zitoke kwenye majibu yetu, zitoke kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea roho zote za giza, roho zote za nguvu za giza, roho zote za kipepo, roho zote za kiganga, roho zote zinazopukutisha majibu kwenye mikono yetu, zinazopukutisha uzima kwenye mikono yetu, zinazopukutisha utajiri na heshima kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Mungu, ninaomba mkono wako usipunguke ndani ya nyumba zetu, mkono wako usipunguke kwenye maisha yetu, mkono wako usipunguke katika jina la Yesu Kristo, mkono wako usipunguke kwenye kazi zetu, mkono wako usipunguke kwenye haya maombi yetu 12 katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako wamezinyanyua. Mungu, ninaomba ukapokee sadaka zetu. Mungu, ninaomba ukazitakabali sadaka zetu. Mungu, ninaomba ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202, 0716052202. Na kwa wewe ambaye hujaokoka, fuatisha sala hii ili uweze kuokoka. Sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu, amen.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye umefuatisha sala hii umeokoka, na tunaomba ututumie jina lako kwenye namba 0655108869, 0655108869.
Amen.
Lakini pia mtu yoyote mwenye changamoto yoyote unahitaji maombi, baada ya hapa utatupigia simu kwenye hizo hizo namba 0716052202 au 0655108869, na Mungu atakubariki sana.